Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Bana, tayari Haji Sunday Manara, afisa habari ndani ya klabu ya Simba, ameweza kukutana uso kwa uso na Mzee Mpili. Wameweza kuonana na mambo mengi haswa pia wameyazungumza. Masuala gani hayo ambayo wameweza kuyazungumza Haji Sunday Manara pamoja na Mzee Mpili? Utakwenda kufahamu hapa kwa nini Haji Manara ameweza kukutana na Mzee Mpili. Nikukumbushe tu kwamba kabla ya mchezo wa Julai 3 mwaka 2021, Simba dhidi ya Yanga, Haji Sunday Manara, afisa habari ndani ya klabu ya Simba, aliahidi yeye mwenyewe aliahidi kwamba endapo Yanga itafungwa, yani endapo Yanga itashinda mbele ya Simba, basi yeye atampatia shilingi milioni 1 Mzee Mpili. Aliweza kutoa ahadi hiyo. Sasa baada ya kutoa ahadi hiyo, tukaweza kuona pia Yanga ikaweza kushinda ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Simba. Sasa baada ya ushindi huo, Haji Sunday Manara hakuweza kumtafuta Mzee Mpili. Sasa tukaweza kuona Mzee Mpili akiwa analaumu juu ya kwamba Haji Manara pesa zake hajampatia. Sasa Haji Sunday Manara aliweza pia kuzungumza kwamba Mzee Mpili kwamba ile ilikuwa ni siri yao wao, kwamba waliongea wao kwa wao, lakini kutokana tayari ameweza kuzungumza, basi yeye pia ataitoa pesa hiyo. Baada ya Mzee Mpili kuweza kuzungumza kwenye maeneo kadha wa kadha, hasa pia waandishi wa habari walivyokuja kumhoji, akaweza kuzungumza kwamba Haji Manara alimwahidi shilingi milioni kadhaa, hivyo hajaweza kutoa. Haji Sunday Manara akasema kwamba mimi nilikuwa safarini, basi pesa hiyo pia nitampatia. Sasa siku ya jana Haji Sunday Manara tayari ameweza kumpatia pesa hizo shilingi milioni 1 Mzee Mpili, huku kupitia ukurasa wake wa Instagram akiposti video hiyo na akaandika hivi: Alhamdulillah, ubingwa tayari, bado kukabidhiwa kombe tu. Naweza kusema kwamba tayari tumeweza kuiweka video ya Mzee Mpili kukabidhiwa mzigo wake wa shilingi milioni 1 toka kwa Bugatti. Ahadi ni deni, hivyo tayari nimeweza kuikamilisha. Hivyo tayari Haji Sunday Manara ameweza kumpatia shilingi milioni 1 Mzee Mpili kwa sababu yeye mwenyewe pia aliahidi. Na tuliona pia Haji Sunday Manara akazungumza kwamba ilikuwa ni siri yao, ila Mzee Mpili bwana tayari ameyaweka hadharani. Hivyo tayari naye ameweza kuonyesha video ambayo Mzee Mpili akiweza kupokea pesa hiyo ya shilingi milioni 1. Na kauli ya Mzee Mpili kubwa, amesema kwamba amefurahi pia kuweza kuonana na Haji Sunday Manara, lakini pia amefurahi kuonana na familia ya Haji Sunday Manara. Hasa pia amekutana na mama yake mdogo, lakini pia na bibi yake, lakini pia amesema kwamba anawaombea umri mrefu. Lakini pia wakati huo huo Mzee Mpili amesema kwamba mpira si uadui, bali tu ni burudani. Hivyo kwa upande wake yeye alikuwa anahamasisha wachezaji wa Yanga waweze kuamini kile ambacho anazungumza, na si kwamba anafanya mambo ya uchawi kama watu wengi pia walivyokuwa wanadhania. Na hayo yalikuwa ni maneno ya Mzee Mpili. Kwa upande wako una kipi cha kuzungumza kwa taarifa hii ambayo umeweza kusikia na kuweza kuitazama kupitia Swahili Media? Kwa wewe bado hujaweza kusubscribe, basi nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.